Baba, kuna jipya gani tena jamani? Nilikuwa najitahidi niweze kulima kabustani tuweze kupata mboga, tuweze kupata chakula babangu. Manake wewe mwenyewe umekaa kama vile sijui ni mfalme wa wapi. Hutaki kabisa kuweza kushika jembe. Kusoma ukusoma, jembe ulitaki, sijui babangu nafikiri tunakula nini. Haya sasa niambie, umeshanikalisha hapa na sidhani kama hii kazi itamalizika.
Hivi Kasheshe, huwezi kuitwa na baba yako ukaja kumsikiliza kwanza? Labda kama nina matatizo. Wewe ni kuongea tu, ni kupiga kelele tu kama unaongea na mtoto mdogo. Sio kwa sababu nakuacha eti ukafikiri kwamba unataweza kunipanda mimi baba yako kichwani. Hapa ni nyumbani kwangu na sheria ziko pale pale. Hakuna kitu ambacho kimebadilika. Wewe kunipatia chakula imaanishi kwamba kila wakati huo unanigombeza kama mimi ni mtoto wako. Hapana, siwezi kuruhusu kitu cha namna hiyo. Kasheshe, hebu kuwa na nidhamu.
Baba, ukweli ni mchungu, lakini pia unauma. Hebu niambie baba, ulichonitia hapa ni kitu gani? Unajua mwili una nguvu sasa hivi, unataka kulima babangu, unataka kupambana. Mwili ukishapoa baba, huo hakuna mahali popote utakapokwenda. Sasa niambie, umenitia nini baba?
Sasa tatizo lenu watoto hampendi kusikiliza watu wazima wanapoongea. Tulipokuwepo pale nyumbani kwa Meda alipokuwa amefiwa na mume wake, tukiwa tunamfariji pale, aliona sisi kama ni watu tuliochanganyikiwa. Nilijitahidi kuweza kumfungua macho na kumweleza kile ambacho anachotakiwa kuona, lakini aliniona kama mimi ni mtu ambaye ninamweleza vitu ambavyo vya kipumbavu, wakati nilikuwa namweleza kitu ambacho kiko mbele yake. Amenipigia simu hapa akiwa analia, sijui anaenda, sijui ameitwa kwenye mabanki huko. Yule kichwa kubwa alichukua mkopo na kuweka nyumba rehani.
Mbona Kasheshe kama lilivyokuwa jina langu? Ah, kwa hiyo ile nyumba Dameda aliyokuwa nakaa sio nyumba yake?
Ndivyo walivyoniambia kwamba hiyo nyumba itakuwa ni mali ya benki, kwa sababu benki ndio wana zile hati za nyumba eh? Na huyo Kisasa alipeleka huko benki baada ya kuchukua pesa kuweza kuendeleza biashara yake. Sasa kinachomuumiza Meda zaidi ni kwamba hajui pesa za huyo Kisasa ziko wapi na wapi, na hakuna mtu ambaye amejitokeza kuweza kusema mali za Kisasa ni hizi na zile na zile. Kwa hiyo Meda yuko pale tu kama mtu aliyechanganyikiwa, na usishangae akaja huko kijijini. Hapo ndipo nitakapomnyosha mpaka nywele zimsimame.
Makubwa haya jamani, nyumba ya benki tena? Huyo mwanaume alikuwa na akili gani mpaka akaenda kuchukua mkopo akaweka nyumba? Hebu angalia sasa. Mi nilidhani Dameda ameshatoka kimaisha, hayuko sawa na mimi. Sasa unaona, ni bora ule kabachuri wangu anayelala kwenye magereji huko, unamwona kabisa analala kwenye magari mabovu, kuliko hao watu wanaojifanya matajiri. Mwanaume pu kaanguka, mwanamke kabaki hana kitu, mtoto atamsomesha na nini?
Si bora hata mtoto yule si msichana mkubwa kabisa, kidato cha 4. Yule ni msichana mkubwa, na katika ukoo wetu sisi hakuna mtu ambaye anaendaga mpaka anafika chuo. Kidato cha 4 amesoma. Huyo ni mkurugenzi katika ukoo wetu.
Marco, unajua kila Jumanne natakiwa niweze kupeleka pesa kule mahakamani, na wewe umekuwa unafanya kazi katika kipindi chote hicho, umekuwa ukijituma huku na kule, na nimekuachia mwanangu uende ukafue hayo makostumu ya yule mama mshirikina. Mwanangu, nisaidie kwa sababu baba yako ameniacha katika hili janga peke yangu, na mimi unaona biashara yangu hata iendi vizuri, na hata nikipata hapa nyumbani huwa tunakula tena tunakaa kwa furaha na amani kabisa.
Mama, kwa sasa mimi sina pesa. Kwa kweli nilikuwa na misala yangu, kwa hiyo nilikuwa najaribu kuweza kutatua yale matatizo ambayo niliyokuwa nayo. Mama, tafuta njia nyingine. Lakini pia nikuulize, hiyo pesa uliokopa ulipeleka wapi mama? Eh? Sasa utakuwa unakimbia kimbia hivi mpaka lini? Kwa nini usiwaambie ukweli kwamba wewe hauna pesa? Wanategemea utatoa wapi pesa mamangu? Kiukweli ni kwamba pesa hakuna. Eh? Na kama unafikiri katika mifuko yangu mimi ipo, haipo, mifuko imetoboka.
Unatoka hapa asubuhi umefunga mkanda kama mwanaume kweli anaenda kazini, kumbe unaenda kufua makostumu ya yule mganga wa kienyeji, alafu unaniambia huna pesa. Kwa hiyo wewe na baba yako mnaniacha mimi katika hili tatizo, lakini wakati wa kula mnanyosha mikono, mnamengesua, mnakula chochote kilichopikwa, hata muulize kimetoka wapi. Wanaume katika nyumba, eh? Watu watafikiri kwamba mimi nina mtoto na nina mume, lakini kumbe mimi ni mjane.
Ah, mama, umeshatuua safari hii tena. Hivi mama, una shida gani lakini? Wewe unategemea sisi tupate wapi pesa? Mama mzungu ananilipa mimi mwisho wa mwezi.
Mama, leo ni tarehe ngapi? Eh? Na hata kama akinilipa, hiyo pesa haiwezi kutosheleza mimi na wewe. Mama, mimi sina kukatiaga kidogodogo. Yaani mama, wewe unajali tu kuweza kupewa pesa. Pesa tu ndo ambao unajali. Au ni laana tulioachiwa? Yawezekana kale katoto kalikokuwa kananiambia jana, huku ndiko kuteseka tulikoumbiwa.
Yaani nakwambia nikikamatwa tena, nikikamatwa nikapelekwa huko polisi. Nasema huku nyumbani nitashusha hii nyumba yote niangushe hapo chini. Tulale hapo nje. Hey, kila mtu hawezi kupata shida. Haiwezekani mimi nisumbuke niteseke peke yangu. Yaani kila siku ni kukimbizwa, nahangaishwa, hata siwezi kutulia.
Ila Mage wakati mwingine bwana, jana mimi si nilikwambia kabisa usiende kuongea na mwenyekiti. Kumbe ulienda kuongea na mwenyekiti. Unajua ametumwa tu hapa kuja kumuita mama.
Kwa hiyo nikuulize Mira, ulikuwa unataka nimwache mwenyekiti na hilo pepo lake la ukahaba aje aanze kurukia rukia katika familia yetu? Unajua yule ana madawa yule. Anaweza kukudanganya kwa kupiga za kulangalanga hapa na pale. Nikashangaa mara umeweza kumfuata. Mara una katoto kama mwenyekiti. Nani anaweza kuja kulea katoto kwa namna hiyo? Mwenzako hapa Mira kakimbia. Mia kakimbia. Kwa sababu gani? Kapata katoto kale katoto sijui kakawanganili. Yaani maseke maseke kibao. Unafikiri wewe nitakuruhusu uweze kutuletea maseke maseke wakati uwezo wa kupiga vita ni nafyo? Na kwambia tena nimemtetemesha mwenyekiti. Nilitaka nimwangukie kichwani manake nilikuwa nimepanda mtini.
Hakuna uchawi wowote utakaokutana na mimi bwana. Hizo ni story tu za watu. Wewe unafikiri kabisa mimi naweza kutembea na mwenyekiti? Dada Mage, mimi najiombea, kujibariki na kujifunika kwa damu ya Yesu. Hakuna uchawi utakaonigusa mimi. Nitasoma, nitamaliza. Nitakuwa yule ambaye nataka kuwa. Kwa sababu nimekuwa nikisaidiwa na mfadhili amekuwa aniachi. Wewe acha kuogopa. Sasa hivi unatakiwa ujipange kwenda shule, sio kugombana na hao washenzi washenzi wa hiki kijiji.
Ni vizuri kufanya hayo yote na imani uliokuwa nayo, lakini hata Yesu mwenyewe alikuwa anasema jisaidie na mimi nitakusaidia. Eh? Au watu wa kijiji hiki hawatupendi mdogo wangu. Watu wa kijiji hiki yani wanatutaka sisi tuweze kuteseka tu. Wakimwona mtu anateseka ndo wanafurahia, akiwemo mwenyekiti. Sijui kwanza kina mama walivyomchagua walikuwa wamefunga macho, sijui walikuwa hawaoni, sijui kitu gani. Mwenyekiti gani huyu? Eh? Mwenyekiti anatakiwa walete watu pamoja katika kijiji chake. Mwenyekiti atafute fursa katika kijiji chake vijana waweze kupata. Mwenyekiti huyu ndo kwanza anaboromoa mambo. Mwenyekiti gani huyu? Na masikio yake kama nyama za nyongeza buchani, tena mautumbe utumbe yale yaliyokaribia kuoza.
Lakini dadangu unapenda vita. Yaani unapenda vita sijawahi kuona. Unapenda vita kuliko kula. Mage, hivyo ungekuwa na mwili mkubwa ingekuwaje? Hapa kijijini tungekuta wote yani tushapata kesi. Maanake wa kunyonga umenyonga, wa kung'ata umeng'ata, wa kupiga umepiga. Damage, hebu punguza bwana, vitu vingine sio lazima uende pale eti ukapigane. Wewe msomi sasa hivi dadangu. Mbona unarudi shule? Yaani unarudi katika reli nakwambia tena. Na wewe ndio utakuja kuwaelimisha katika hiki kijiji. Acha mambo ya ugomvi bwana.
Yaani wewe hata kuogopa uogope. Unanisomea risala dada yako kweli? Eh? Unanisomea risala, yaani mimi nakuheshimu tu kwa sababu umenisaidia mimi nikapata ada. Mdogo wangu wewe, mdogo wangu. Wewe mdogo wangu bwana.
Nadhani sasa umekuwa na nidhamu. Sasa itakuwa lazima uweze kukaa katika chumba hiki. Kila wakati nikikwambia kwamba sitaki kuuliza maswali, unaniuliza maswali ya kijinga. Nimeshakwambia acha nikae nifikirie, halafu usiniulize kuhusiana na swala la mtoto. Kuna mtoto uliyebeba huko tumboni kwako ndiye anayenisababishia mimi matatizo. Siwezi kukaa kwa amani. Kila wakati nakaa na mawazo kwa sababu ya hiko kiumbe ulichokibeba huko tumboni. Sasa nikikwambia ukae kwa kutulia, unatakiwa ukae kwa kutulia na sio kunisumbua.
Nisamee kaka kuona. Sitokuuliza tena maswali yasiyokuwa na maana. Sikujua kama nakukera. Lakini kaka kuona, kunifungia kule ndani namna ile kama mfungwa sio kitu kizuri, na kule kuna baridi. Kwa kweli ungechelewa kidogo, labda ningeweza kupoteza maisha. Kaka kuona, najua kama binadamu naweza kuwa nimekosea, labda kwa sababu sijakamilika, lakini tafadhali, umeshanifanya kama mfungwa wako, nakubali, lakini sio kuniweka sehemu za hatari kama zile.
Endapo unajua kama zile ni sehemu za hatari, wacha kufanya mambo ya kipumbavu, kwa sababu nitakuweka tena kule siku nzima, na unafikiri kwamba mimi najali? Hakuna chochote ninachokijali. Sio wewe, sio yoyote ule ambaye mimi namjali. Ninapoamua kwangu mimi, nataka uweze kusimamiwa na uweze kufuatwa, sio kupingwa wala kuulizwa maswala ya kipumbavu. Kaka kuona, Ni king ambaye akiongea anatakiwa kusikilizwa na maneno yake anatakiwa kutekelezwa.
Nimekuelewa, nisamehe sana, nisamehe sana kaka kuona, lakini njaa inaniuma, njaa inaniuma sana. Tafadhali nakuomba hata niende jikoni nikapate kupika chochote tu niweze kula. Kwa kweli sijisikii vizuri, najisikia kama vile mwili unaisha nguvu.
Uende jikoni, ni jiko lako, ni jiko lako. Nimekuambia utakaa hapa ndani, nitakuletea chochote ambacho kinachowezekana na utakula. Huna cha kuchagua hapa. Nitakacholeta ndo utakachokula. Nikileta panya utakula panya, nikileta mjusi utakula mjusi, nikileta nyoka pia utakula nyoka. Mjinga mkubwa wewe, unanisumbua mimi. Nimekupa nyumba ya sehemu ya kukaa, unanisumbua.
Naomba nisaidie meneja. Iwapo mtachukua nyumba ndani ya mwezi, mimi nitaenda wapi na binti yangu? Nina msichana mdogo ambaye yuko kidato cha 4. Nategemewa kuweza kulipa ada. Sijui nitapata wapi pesa, meneja. Na sasa mnaniambia kwamba mnataka kuichukua nyumba eti alikuwa ana mkopo benki. Meneja, hata mkinipa iko kiasi kidogo cha pesa, mimi nitapeleka wapi meneja? Nitakaa wapi? Nitaishi vipi?
Kiukweli tunatamani kama tungeweza kukusaidia, lakini unfortunately hatuwezi kufanya hivyo. Hayo ni makubaliano aliyoingia mume wako Kisesa pamoja na benki, kwamba iwapo akishindwa kuweza kurejesha mkopo wa benki, nyumba yake iweze kuuzwa, kiasi ambacho alichorejesha aweze kulipwa na hicho kingine kiweze kukava ile pesa ambayo alichukua benki. Pole sana, unaweza kwenda kutafuta msaada sehemu nyingine, lakini hapa sisi hatuwezi kuweza kukusaidia.
Tafadhali meneja, simama kama mzazi. Simama kama mzazi. Kama ungekuwa ni mimi katika nafasi yangu, niambie, nitampeleka wapi yule binti? Nitampeleka wapi? Sina mahali popote ambapo naweza kwenda. Sina ndugu ambaye anaweza kunipokea. Meneja, nyumba tu ndo kitu ambacho nilikuwa nategemea ili niweze kupambana kuweza kupata ada. Hata hiyo ada yenyewe inasumbua meneja. Hivi ungekuwa una binti kama mimi niliyekuwa naye, kweli ungekubali kuweza kumkatisha masomo?
Natamani kama ningeweza kukusaidia, lakini kwa bahati mbaya haiwezekani, na sisi hatuna namna nyingine ambayo tunaweza kufanya. Tumekupatia mwezi mmoja ili uweze kujipanga. Wewe nenda kajipange ndani ya huo mwezi mmoja. Nadhani kwa kutuliza akili yako utajua ni wapi pa kuanzia, lakini kama benki, hicho ndo kitu ambacho unachotakiwa kukifanya ili na sisi tuweze kurejesha pesa zetu. Pole sana mama.
Unadhani kwamba unaweza kuwa mzuri katika proposal? Leo tutaona hapa. Tumsubiri huyo bosi aje hapa aangalie proposal ya nani ambayo itakuwa nzuri. Hivi unafikiri kwa sababu wewe ulikuwa unaandika proposal na kuipitisha kwangu kwamba unaweza kunipita? Umejipanga eh? Unatamani sana kuweza kuchukua kila kitu ambacho mimi nimekitengeneza, lakini siwezi kukuachia kirahisi namna hiyo Melinda. Unaonekana sana unataka kuniangusha, lakini mimi nitabaki kuwa bosi wako. Ana, nadhani wewe unawaza vibaya tu kuhusiana na mimi, lakini mimi sitamani chochote wala sitamani kuweza kukuangusha. Natamani kila mtu aweze kufanikiwa. Mimi sio mbinafsi. Siwezi kuchukua kitu ambacho tayari ulishakipata, na siwezi kuharibu njia ambazo tayari ulishatengeneza. Niko hapo kwa sababu natakiwa kuwa hapa na kuweza kuwasilisha kazi yangu, lakini siko hapa ili kuweza kuprove ama kuweza kukuangusha kama unavyodhani. Angalia namna ulivyokuwa mnafiki. Kama ulikuwa hutaki kuwa hapa, kwa nini uko hapa? Kwa nini ulikubali kuweza kuandika proposal na kuipeleka? Maana yake ni kwamba ulitaka kunipima na kupimana na mimi nguvu. Sasa mimi nimejipanga kwa sababu yako, na safari hii usipoondolewa na kwenda nyumbani, basi mimi nitakuwa sio mwanamke, si ambaye nilikuonea huruma na kukuleta hapa kipindi ambapo ulikuwa na vumbi na hukuwa na mtu wa kukusaidia, wala sio mimi ambaye nilikutoa huko kijijini Sikimbi nikakuleta hapa. Lazima cha moto utakiona. Kwa nini unakuwa na chuki sana Ana? Kwani shida yako ni nini? Mbona hii keki ni kubwa sana, kila mtu anaweza kufanikiwa? Kwa nini unatamani tu mimi kuweza kurudi kule nilikotoka? Umaskini wangu mimi unakunufaisha nini? Au tabu zangu mimi zitakufurahisha na nini? Ana, sijawahi kumwombea binadamu mwenzangu kuweza kuanguka, kwa sababu naelewa jinsi ambavyo ukiwa unahitaji kitu na kukikosa inavyokuwa. Wewe umepata kila kitu na maisha mazuri.
Lakini mimi ndo kwanza najijenga. Tafadhali nipe nafasi. Kwani umeona? Bado hujaona. Utaona rangi saba za dunia. Karibu mjini, na ninakukaribisha kabisa. Tena mtu ambaye anakujua vizuri na anajua madhaifu yako. Sehemu ya kukupigia pia anakujua. Kwa hiyo kaa na mimi vizuri sana. Nitakufundisha mji namna ambavyo unavyokuja. Ndiyo bosi, umeniita. Nimekuja kukusikiliza bosi wangu.
Kwa kweli navutiwa sana na kazi ambazo unazozifanya, na kwa kweli nilitaka kukuuliza maswali ambayo ni personal kidogo, lakini usinifikirie vibaya. Nataka kukujua zaidi binti, nataka kujua ulikotoka, kama una familia, una mume, una mchumba, yaani historia yako iko vipi? Ningependa sana kufahamu.
Bosi, kwa kweli mimi sina familia. Sina mchumba, sina mtoto. Niko tu mimi mwenyewe na rafiki yangu ambaye ananisaidia. Lakini familia yangu pia iko kijijini, baba, mama yangu pamoja na kaka yangu. Na kwa kweli hapa mjini napambana mwenyewe. Ni kazi, nitoke kazini, nirudi nyumbani, nifanye kazi kidogo za nyumbani, nipumzike, usiku uingie nilale, nije tena kazini. Hayo ndo maisha yangu.
Unaonaje nikakutafutia chumba cha kupanga, alafu mimi nikawa nakuja kukuona huko mara kwa mara, eh? Kwa sababu hauna rafiki. Mimi naweza kuwa rafiki yako mzuri sana hapa mjini, na pia mimi nafahamu vitu vingi. Licha ya kuwa bosi wako, naweza nikakufundisha mambo mengi kuhusiana na mjini. Unaonaje nikakufanyia swala hilo? Kwa sababu unaonekana ni binti mnyonge, unahitaji faraja, unahitaji mtu wa kuweza kukupatia furaha katika maisha yako, na mimi kama bosi wako naweza kulifanya hilo.
Nashukuru sana bosi, lakini kiukweli kwa sasa nina furaha kuweza kukaa na rafiki yangu. Angalau hata huko baadaye tunaweza kutafuta nyumba kubwa na kuweza kushare kodi na gharama zikawa nafuu. Bosi, umenipatia kazi, huo ni msaada tosha kwangu, na kwa kweli kwako wewe sitohitaji kitu kingine zaidi ya hii kazi. Na nakuahidi bosi, kama nilivyokuambia, sitokuangusha, na ndio maana najitahidi sana kuweza kufanya kazi zangu na kuweza kuzimaliza kwa wakati, na ikiwa kuna changamoto, niko tayari uweze kunirekebisha ili niweze kurekebika.
Wewe ni mtu mzima, unaelewa kile ambacho mimi ninachokuambia, eh? Usianze kupita huku kapita huku. Nilikusaidia kwa sababu nilikuona ni binti mrembo, ni binti mzuri, na kama hauna mtu basi mimi naweza kuwa huyo mtu. Kuna ubaya gani hapo? Au unaniona kwamba mimi nimezeeka sana? Ng'ombe hazeeki maini, ha? Mimi naweza nikakuhudumia, nikakupa furaha na raha, nikakuondolea shida ambazo uko nazo hapa duniani. Unafikiri rafiki yako anaweza hilo?
Mama, kale kamfugo ulikofuga kule nyumbani ambako kamekushinda kuweza kukafungia bandani, kanakutana na watu wazima, kana watusi vile ambavyo wanataka. Nitakusaidia kuweza kukisweka ndani na hautokaona. Utapoteza mtoto wa pili mwingine baada ya yule wa kwanza kukimbia alikokimbilika, utapoteza na wa pili. Huyu msichana anaitwa Mage, huyu hana adabu hata kidogo, hana chembe ya adabu.
Mwenyekiti, tafadhali, mwanangu anaitwa Mage, Margaret, haitwi mfugo. Mimi sifugi mbuzi wala kondoo, wale ni watoto niliwatoa katika tumbo langu. Naomba unisikilize kwa makini mwenyekiti. Siku zote mimi nimekuwa ni mnyonge nikisikiliza, hakuna hata siku moja nimewahi kukurudishia ama kuweza kuzungumza na wewe, lakini kwa sasa nataka uweze kunisikiliza. Hivi wewe unaona ni haki kweli wewe kwenda kumtongoza mtoto mdogo, mtoto ambaye anasoma? Unataka mimi nipige kelele serikali ije kuchukue hapa?
Mimi nikatongoza mwanafunzi wa shule? Mimi Ali, ni wapi ambapo ulinikuta mimi nikiwa natongoza mwanafunzi wa shule? Eh? Mnajua hiki kijiji mnaweza kukaa na kuanza kuelezea mambo ya upuzi upuzi tu. Ukiletwa mbele ya hakimu uweze kuthibitisha au maneno unayoongea unaweza kuthibitisha? Ama ni yule kichaa mtoto wako mwingine ambaye amekuja kukuambia maneno ambayo sio ambayo hayana ukweli? Eh? Wewe una shida gani mwanamke? Kumbe wewe ndio unawatuma waje wanitukane.
Tena watakutukana sana kwa sababu hauna adabu. Huna adabu. Unaenda kutongoza mtoto mdogo. Hivi unafikiri kwamba sisi hatujui haki zetu kwa sababu tumeamua kunyamaza?
Kwanza hiyo siku ambayo niliamka asubuhi na kuja kukupigia kura kusema kwamba wewe uwe mwenyekiti, hiyo siku ilaaniwe mwenyekiti. Sasa nisikilize kwa makini, hautotupeleka wala kutupeleka peleka vile unavyotaka. Ulimnyima Mage kuweza kufanya biashara. Ni nani ambaye anaweza kumnyima kijana wake kuto kuweza kufanya biashara? Ulimpa yule awara wako meza ya Mage ili iweje? Alafu unakata kuja kunipigia kelele tu hapa mwenyekiti. Wakati mwingine ukiniita uniite kwa mambo yaliyokuwa na msingi.